Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Good morning, naitwa Alice Tupa wa AyoTV ambaye ninakuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 8 2017, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa mwezi huu wa 8 tukielekea katika mwezi wa 9. Na kwa siku ya leo ninakuletea habari mbalimbali ambazo zimetufikia kwa hapa mezani kwetu, habari za michezo, habari za hard news pamoja na udaku kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na ninawakaribisha sana. Na moja kwa moja kwa siku ya leo, habari kubwa ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema giza mikopo elimu ya juu. Habari hii inapatikana kupitia gazeti la Mtanzania. Lakini pia watoto wawili waliotekwa Arusha waeleza walicholishwa, ni habari nyingine hiyo pia ambayo tutaangalia kwa undani zaidi. Sababu za kutishwa bomoa bomoa, kusitishwa bomoa bomoa nyumba 300 da, ni habari nyingine hiyo pia ambayo tutaangalia kupitia gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari ambayo tunaiangalia kupitia gazeti la Uhuru inayosema RC yaagiza kukamatwa bosi bodi ya korosho, tutaiangalia pia hii kwa undani zaidi. Na kupitia gazeti la Nipashe habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema serikali ya mwaga ajira mpya Kibiti. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania Afrika ya Kinifu kwa siku ya leo ya Alhamis, kupitia ukurasa wake mbele habari kubwa inasema giza mikopo elimu ya juu ni 15,000 pekee walioomba ipasavyo, wengine kasoro kibao. Na habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia kwa undani zaidi inasema bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema kati ya wanafunzi 49,282 walioomba mikopo kujiunga na mwaka wa kwanza wa masomo katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu nchini, 15,473 pekee ndio waliokamilisha taratibu zote, huku wengine 33,809 wakiwa bado. Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razaki Badru alisema amelazimika kuongeza muda wa maombi kutoka Septemba 4 hadi 11. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari inasema sababu za kusitishwa bomoa bomoa nyumba 300 ndani. Habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa gazeti ambayo inasema Rais Dr. John Magufuli amezuia ubomoaji wa nyumba zaidi ya 300 zilizojengwa kwenye eneo la Tengefu la bonde la Makamba kata ya Toangoma wilayani Temeke, Dar es Salaam. Tamko hilo lilitolewa jana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa niaba ya Rais Magufuli alipotembelea eneo hilo. Makonda alisema Rais Magufuli aliwaagiza watangazie wananchi hao kuwa amesitisha hatua hiyo kwa sababu halikufuata utaratibu wa serikali. Tamko hilo limetolewa ikiwa ni siku chache baada ya mkuu wa wilaya Temeke Felix Laviva kuwataka wananchi waliojenga kwenye eneo hilo kuondoka kabla ubomoaji huo haujaanza. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine sema watoto wawili waliotekwa Arusha waeleza walicholishwa. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 3 ambapo tukiangalia kwa undani inasema watoto wawili waliokuwa wametekwa na watu wasiojulikana mkoani Arusha, Ayubu Fredi na Bakari Sulemani, wamewaeleza wazazi wao kwamba walikuwa kila wali na maji tangu Agasti 21 walipotekwa. Hayo yalielezwa jana na wazazi wa watoto hao wenye umri wa miaka 3 walipozungumza na gazeti la Mtanzania kwa nyakati tofauti. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele zinasema watu 56,000 wagombea nafasi 400 TRA, ambapo habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema ajira ni janga la kitaifa, ndivyo unavyoweza kusema baada ya maelfu ya vijana jana kujitokeza katika usaili wa kuomba nafasi 400 za kazi zilizotangazwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Usajili huo ulifanyika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya vijana 56,000 walijitokeza kuwania nafasi hizo za ajira. Usaili huo uliendeshwa na Sekretarieti ya Ajira kwa kuwapa mtihani maalum wa kuandika, huku maelfu ya vijana hao wakionekana kusongamana kutokana na wingi wao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nyingine mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia habari nyingine inasema RC agiza kigogo bodi ya korosho kamatwe, na zote habari hizo unaweza kupata nakala ya gazeti hili la Mtanzania na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo Alhamis, ambapo kupitia ukurasa wake mbele habari kubwa inasema Rais Magufuli apiga stop bomoa bomoa Dar es Salaam, Makonda afichua Mazungumzo mazito waliofanya saa 3 usiku. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia kuna habari unasema Rasia agiza kukamatwa bosi bodi ya korosho, ambapo habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru inasema kamanda mpya wa polisi mkoani Mtwara Lucas Mkondya ameanza kazi kwa kuagizwa na mkuu wake wa mkoa Halima Dendego kumkamata na kumhoji mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Tanzania Hassan Jarufi. Mkurugenzi huyo na wenzake 6 kati yao watatu tayari wametiwa mbaroni tangu juzi na watahojiwa na kufikishwa mahakamani kwa kupokea, kutunza na kusambaza dawa za korosho ambazo muda wake wa matumizi umepita na sio sahihi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia tunaziangalia habari nyingine ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru zinazosema shahidi asema Manji amewekewa vyuma kwenye moyo. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia vigogo 56 waamriwa kurejesha pasi za kusafiri, shule za serikali zisizo na ubora zifungwa. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake mbele, habari kubwa inasema serikali ya mwaga ajira mpya Kibiti. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili, ambapo tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema halmashauri ya wilaya ya Kibiti mkoani Pwani imetangaza nafasi ya 45 za ajira kwa wanaotaka kuwa watendaji wa vijiji wilayani humo. Imesema imetangaza ajira hizo ili kupata watendaji wa vijiji watakaoziba mapengo waliofariki na walioachishwa kazi kutokana na kuwa na elimu ya darasa la 7. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Na tukiziangalia pia habari nyingine ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema bomoa bomoa da sasa yasitishwa mabondeni. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia machinga wapewa siku 3 waondoke, ni habari nyingine pia hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Jitihada za Manji kujinasua zaanza, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Mkonde aanza na kibarua kizito, lakini pia piga kura wa mbana mbunge ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4. Mbinu tatu kumaliza ufisadi za anikwa, habari hii imeandikwa kupitia ukurasa 27. Lakini pia kuna habari ya michezo kwa siku ya leo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa huu mbele wa gazeti la Nipashe inayosema Mgana apewa viatu vya Okwi. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo ambapo kupitia ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Magufuli azuia ubomoaji wa nyumba 17,000 da, amshangaa mkuu wa mkoa kutofahamu kinachoendelea Dar es Salaam. Lakini pia nayo TANROADS yatia amri ya mahakama yasitisha ubomoaji nyumba Ubungo hadi Kiluvya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema moyo wa Manji una vyuma. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi ambapo habari hii inasema moyo wa mfanyabiashara maarufu nchini Yusufu Manji umewekewa vyuma, mahakama imeelezwa. Hayo yalibainishwa jana na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Profesa Mohamed Janabi mwenye umri wa miaka 51 alipokuwa akitoa ushahidi wa upande wa utetezi katika kesi ya kutumia dawa za kulevya inayomkabili mfanyabiashara huyo na kueleza jinsi walivyoangalia vyuma hivyo kujua kama vimeziba au la. Alidai kuwa kwa Profesa Janabi ambaye pia ni shahidi wa kwanza wa upande wa utetezi alieleza hayo wakati akiongozwa na wakili Hajra Mungura kutoa ushahidi mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya Kisutu Cyprian Mkeha. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinazosema watu 30,000 wanavyowania ajira 400 TRA. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema watoto waliotekwa waelezwa yaliyowakuta kwa watekaji. Pia Mbatia awavaa Chadema udiwani Moshi vijijini. Ni habari nyingine zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo Alhamis kupitia magazeti ya Hard News, ambapo kupitia ukurasa wa mbele habari kubwa nasema Mbowe asema JPM anakotupeleka siko, asema chini ya utawala wake demokrasia hatarini kufa, eleza chungu na tamu ya miaka 25 Chadema. Habari hii unaweza kuendelea kusoma Kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia mkuu JKIC atoa ushahidi mzito kuhusu Yusuf Manji, ni habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3. Ubomoaji dawa gonganisha vigogo, lakini pia GPC waunda kamati kumsaka Ben Saanane, habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 6. Lakini pia Watanzania 73% hawana bima ya afya, cheo hatarini kung'olewa UDP. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Martin amrithi Msuva Stars. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku, tuna gazeti la Amani pekee pekee kwa siku ya leo, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona kupitia ukurasa wa mbele kuna habari nyingi nyingi za burudani, habari za michezo pamoja na za mastaa. Lakini pia kupitia ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma na kuzipata zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Amani. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo tunaanza na moja kwa moja na gazeti la Bingwa, ambapo kupitia ukurasa wake mbele limeandika Shishimbi ya charuka awafungia kazi wanaojisifu kumdhibiti kwa anayoyafanya mazoezini, wengi kulamba red card. Red card. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia Msimbazi wa Komana Bositwa ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili. Simba wampa Boko kazi ya kuiua Azam ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Pia kuna habari zinazosema Ajibu Donald Ngoma washindwe wenyewe. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Na habari za kimataifa kwa siku za leo zinasema Mourinho amgeukia Mahrez, lakini pia Sterling kutua kwa Wenger. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema Mourinho amgeukia Mahrez, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Pia Sterling akatazwa kutua Arsenal, mdogo wake Hazard atimuliwa Blues. Lakini pia hawashikiki PSG wamejipanga ise, Mbappe naye amfuata Neymar, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 23. Na pia kuna habari inasema Ramos aitaka Ballon d'Or. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, habari za michezo, na unaweza kupata nakala ya gazeti hili ukaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na gazeti la Mwanaspoti ambapo limeandika Simba Sport Club yaitisha Al Ahly Afrika, ambapo bajeti ya msimu imeandikwa hapa kwa ni shilingi bilioni 4.6, ni kiasi cha fedha zilizotengwa na uongozi kwa ajili ya msimu. Lakini pia shilingi bilioni 1.4 ni fedha zilizotumika kwenye usajili mpya wa kikosi cha Simba. Habari hii imepewa kipaumbele zaidi na unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema kipa Yanga abebwa, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Pia kuna habari zinazosema Jose Mourinho amtaka Mahrez, na habari nyingine mbalimbali za burudani ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Kupitia ukurasa wa nyuma kuna habari inasema kipusa Sanchez ni pasua kichwa Arsenal. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari za burudani mbalimbali ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa za ndani, ikiwemo habari ya Rayvanny, habari ya Shamsa, lakini pia kuna habari ya Mayweather. Zote ni habari hizo za burudani ambazo unaweza kuzipata kupitia gazeti hili la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo Alhamis tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini unaweza kuendelea kupata habari zetu kwa undani zaidi kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kupitia app yetu ya Millard Ayo, ni app yetu mpya kabisa hiyo. Lakini pia ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV ni moja kati ya habari ambazo unaweza kuzipata nyingi nyingi zaidi. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.